When Satan discovered that you are ignorant of who you are, you are ignorant of who God is, you are ignorant of what he said concerning you, you are ignorant of his word, you are ignorant of his power, you are ignorant of his angels.
Shetani akigundua kwamba wewe ni mjinga, ya wewe ni nani, hujui kwamba Mungu ni nani, tena hujui anasema Mungu kuhusiana na wewe, tena hujui kwa neno lake, hujui hata kwa nguvu ya Mungu, hauijui hata malaika zake.
Then Satan uses your ignorance to control you.
Hapo shetani tumia huo ujinga wako kukuendesha katika maisha.
He said we should not be ignorant
Anasema na tusiwe wajinga
of the devices of the devil.
ya hizi njia za shetani, tusiwe wajinga katika hizi njia zake.
We should not be ignorant of his devices. He said, let Satan take advantage of us.
Shetani asije akachukua faida kwetu,
So for Satan not to take advantage, we must not be ignorant.
ili asipate huo mlango. Ni lazima tusiwe wajinga.
Satan loved it when we are ignorant.
Anapenda tukiwa wajinga.
He said they know not, neither did they understand.
Anasema hawajui wala hawaelewi.
He said, ye are gods.
Ninyi ninyi miungu, kwa sababu tu haujui
He said, because they know not, they shall die like men.
utakufa kama mwanadamu.
Satan loved it when you pray in ignorance.
Shetani anapenda hiyo. Ukiomba katika ujinga, anapenda hiyo shetani.
Satan loved it when you serve God in ignorance.
Ukimtumikia katika hali ya ujinga, anaipenda hiyo.
Satan loved it when you go to church but ignorant.
Ukienda kanisani lakini na ujinga,
Anytime he discovers area of your life that you are ignorant, he uses it as a way to enter.
kila mara akigundua eneo la maisha yako ambalo hujui vizuri, anaitumia hiyo kama mlango wa kuingia.
Number two, our disobedience.
Cha pili, hali yetu ya kutokutii.
Satan is not as powerful
Shetani yeye hana nguvu kama tunavyodhani ana.
as we think he is. Our disobedience.
Hali yetu ya kutokutii,
Anytime you disobey,
kila mara unapokosa utii,
you give room for the devil.
unafungua mlango kwa ajili ya shetani.
Anytime you disobey God, you make Satan to come against you.
Kila wakati usipotii Mungu, unafanya shetani aje kinyume na wewe.
When you disobey divine instructions, you give Satan opportunity to torment you.
Usipotii maagizo ya kiungu, unampa shetani ile fursa ya kukutesa.
So he said, if they be willing and obedient, they shall eat the good of the land.
Anasema kama wakijua na wakatii, watakula mema ya nchi.
If they are not obedient, he said they shall perish.
Wasipotii ni kwamba wataangamia.
So God knows that you only manifest authority, you only demonstrate power and dominion over the devil when you are obedient.
Mungu anajua unakuwa na mamlaka kuu, unadhihirisha nguvu na mamlaka juu ya shetani pale ukiwa mtii.
The Bible says concerning Jesus that he learned obedience by the thing he suffered.
Biblia inasema kuhusiana na Yesu kwamba alifanya utii
By the thing he suffered.
kwa kile alichotesekea, maana alikubali kutii,
Because he learned obedience, God also exalted him
Mungu akamuinua na akampatia jina kwa sababu alimtii Baba.
and gave him a name. Because he obeyed the Father, the Father gave him power.
Baba akampa nguvu kwa sababu alitii,
Because he obeyed, he operated in power.
akafanya kazi katika nguvu.
The reason why many believers are powerless, poor, and suffering, and sick, and die before their time is because of ignorance and because of disobedience.
Kwa nini waamini wengi leo hatuna nguvu na maskini na tunateseka na tunaumwa na tumechoka kufa kabla ya wakati kwa sababu ya ujinga na kwa sababu ya kutokutii.
He said, but you shall know the truth, and the truth shall make you free.
Anasema utaifahamu kweli na hii kweli itakuweka huru.
So your freedom is in knowledge.
Kwa hiyo uhuru wako uko kwenye maarifa, nguvu yako iko kwenye utii wako.
Your power is in obedience. So number three
Pointi ya tatu inaitwa maagano.
is covenant. This week, I don't know what will happen, but things that you will know this week
Wiki hii sijui nini kinakwenda kutokea. Mambo tutakayojua katika wiki hii yatakushangaza.
will shock you, because whatever you are fighting now
Ambacho tunapambana nacho sasa
is because of your father.
ni kwa ajili ya baba yako kule.
You are fighting the battle you are in now
Unapigana na vita sasa hivi kwa ajili ya baba zenu.
because of your father. If your father know what you are knowing now and fought, you will not fight.
Kama baba yako angejua unachokijua leo sasa, angepigana kupigana, wewe usingepambana hivyo leo.
So now that this knowledge is coming,
Haya maarifa yanapokuja leo sasa, usipopigana
if you don't fight, you are leaving another chance
unaacha nafasi nyingine kwa watoto wa watoto wako.
for your children's children. Look at your neighbor, say, neighbor, this week, say this week, I will fight for myself.
Mwambie jirani, mwambie jirani, mwambie jirani wiki hii, mwambie mwenzio wiki hii, yani nitapambana kwa ajili yangu, nitapambana kwa ajili ya watoto wangu.
I will fight for my children's children. Say amen.
Sema amina.
So the third area that Satan take advantage of us
Ya eneo la tatu ambalo adui anapata mlango kwetu
is in the area of covenant.
ni eneo la maagano.
Why?
Kwa nini?
The heavens belongs to God, but the earth, he gave this earth to the children of men.
Mbingu ni mali ya Mungu, lakini nchi aliwapa hii nchi kwa watoto wa wanadamu.
Now give me your attention.
Nipatie umakini wako.
When God created the heaven, he made it for spirit.
Mungu alivyoziumba mbingu aliweka kwa ajili ya roho.
When he created the earth, he made it for humans.
Alipoumba nchi aliumba kwa ajili ya binadamu.
So for you to operate on this earth,
Kwa wewe utende kazi kwenye hii nchi ni lazima,
you must be a human.
lazima uwe mwanadamu, lazima uwe na mwili, lazima uwe na damu
You must have flesh. You must have blood before you can operate on earth.
kabla ya kufanya kazi katika nchi hii.
Anything that is operating on the earth
Chochote kinafanya kazi katika nchi ambacho hakina mwili kipo hapa ambacho siko halali.
that does not have body is illegal. God himself
Mungu mwenyewe
cannot come to the earth
hawezi kushuka duniani,
because he's illegal.
maana yeye atakuwa sio halali kwenu.
That's why when Jesus was to come, they needed a body for him to leave spirit realm and come to this earth realm.
Ndio maana ili Yesu alipokuwa anakuja waliuhitaji mwili ili aache ulimwengu wa roho aje katika dunia, alihitaji kuwa na mwili.
He needed a body. If you read the book of Genesis, the Bible says the sons of God, when they saw the daughters of men, they looked for body.
Kitabu cha Mwanzo, wana wa Mungu walipoona wana wa wanadamu wakatafuta miili, wakaivaa miili
They entered body before they started meeting with the daughters of men.
kabla ya kukutana na mabinti wa wanadamu.
So this earth is not for spirit.
Kwa hiyo dunia hii sio kwa ajili ya roho.
Let me say again, this earth is not for spirit.
Naomba nirudie, nasema dunia sio kwa ajili ya roho.
If you sense the manifestation of any spirit,
Ukiona udhihirisho wa roho yoyote, labda kwenye maisha yako au kwenye familia yako, jambo lenye nguvu limewapatia mamlaka ya kufanya kazi.
whether in your life or in your family, there's something gave them authority to function. So what gives spirit
Nini kinaipa roho mamlaka
authority to function on earth?
ya kufanya kazi katika dunia?
Now, before we look at it, why will God speak to Israel on different occasions
Kabla ya kuangalia hiyo, kwa nini Mungu angeongea na wana wa Israeli katika nyakati tofauti tofauti kuhusu jambo moja?
about one thing? Exodus 23,
Kutoka 23,
verse 32 and 33.
32 na 33.
Look at what God says.
Angalia Mungu anasema nini hapa.
Exodus 23, 32 and 33.
Kutoka 23, 33, 32, 33.
He said, thou shalt not make no covenant with them,
Biblia inasema, usifanye maagano pamoja nao,
nor with their gods.
wala pamoja na miungu yao,
They shall not dwell in thy land,
wasikae katika nchi yako,
lest they make thee sin against me.
wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi,
For if thou serve their gods, it will surely be a snare unto thee.
kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hili halikosi, litakuwa ni tanzi kwako.
Then look at 34, the same Exodus 34,
Kutoka 30 22.
verse 12. He repeated it again. He repeated it again in Exodus 34, verse 12.
Akarudia hivyo tena Kutoka 34:12.
He said, take heed to thyself,
Jihadharini nafsi yako,
lest thou make a covenant with the inhabitants of the land,
usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile,
where thou Goest.
Unayoiendea.
He said, lest it be as for a snare in the midst of thee.
Anasema lisiwe mtego katikati yako.
Now look at me here.
Niangalie kwanza hapa.
Now here this scripture gives us a picture that God began by warning.
Andiko linatupatia picha Mungu alianza na onyo.
Now when they came out of Egypt, they're about to enter the promised land.
Walivyotoka Misri, walikuwa wanakaribia kwenye nchi ile ya ahadi.
And God needed to give them a formula
Ilibidi Mungu awapatie formula fulani
on how they will be in that land.
kwa namna ya kuwa katika nchi ile.
So God began by saying, when you go into the land, be careful.
Mungu alianza na kusema, ukienda katika nchi ile, kuwa makini,
Do not make a covenant
usifanye agano
with the inhabitants of that land.
na wenyeji wa nchi hiyo, usifanye agano hata na miungu yao, usifanye agano hata na miungu yao.
Do not make a covenant with their idols. Do not make covenant with their gods. When you make a covenant, the covenant will become a snare to you.
Ukifanya agano litakuwa tanzi kwako,
The covenant will become a snare to you.
agano kama mtego kwako.
So what is a covenant?
Kwani agano sasa ni nini?
Right quickly, what is a covenant?
Andika kwa haraka, agano ni nini?
A covenant is a sacred agreement
Agano ni makubaliano
between human and spirit.
kati ya binadamu pamoja na roho.
A sacred
Ni agano la rohoni
agreement between human and spirit.
kati ya mtu pamoja na roho.
A covenant is a word that defines an agreement
Agano tena ni neno ambalo linaelezea agano
with consequences and benefits.
likiwa na madhara yake pamoja na faida.
Let me again. A covenant is a word that defines an agreement
Narudi, agano ni neno ambayo inaelezea agano, makubaliano, inaelezea madhara yake na faida zake linapowekwa au linapovunjwa.
with consequences and benefit when kept or when broken. What is a covenant?
Agano ni nini?
A covenant is a legal binding.
Agano ni muunganiko wa halali,
Is a legal binding.
ni muunganiko wa halali,
Is a binding code
ni akiunganishi
that bind people, that bound individuals, that bind spirit and human.
kinachowafunga watu, kinafunga watu, linafunga mtu na roho.
What is a covenant?
Agano ni nini?
A covenant is a legal ground
Agano ni eneo la uhalali
or a legal word that gives spirit the right to control, operate in family, community, tribe, organizations, and group.
au neno la uhalali linalopatia roho haki kuendesha, kutenda kazi katika familia, katika jamii, katika kabila, katika shirika na katika makundi.
So spirit
Kwa hiyo hapo roho
only interfere with a family by agreement.
zinakuwa zinaingilia mambo, zinaingilia familia fulani ni kwa makubaliano fulani.
No spirit can possess you without an agreement.
Hakuna roho inaweza kukushikilia wewe bila kuwa na makubaliano.
See, I'm laying foundation. We'll go deep, you will see some things.
Naweka msingi, mtaelewa tu.
Spirit cannot just enter you.
Nasema roho haiwezi kuingia tu, lazima kuwe na kiunganishi kati ya agano fulani linalowapatia wao hiyo haki ya kumiliki na kuingia.
There must be a link of an agreement that gives them that right to step in. So covenant gives spirit the legal right, the legal right over your life or your family.
Kwa hiyo agano linapatia roho haki ya halali, haki ya halali juu ya maisha yako au juu ya familia yako.
Covenant gives spirit authority.
Agano linapatia roho mamlaka,
Give spirit authority
linawapatia roho mamlaka juu ya maisha yako, juu ya familia, hata juu ya hatima yako.
over your life, over your family, and over your destiny. Covenant gives spirit the legal authority
Maagano inawapatia roho mamlaka ya halali
to lay claim on the family.
kuweka madai katika familia fulani.
There are many families sitting here.
Familia ziko nyingi zimekaa hapa, roho zimeweka madai kusema yes, nenda kanisani, fanya yote,
Spirits have laid claim saying, go to church, go to church, do anything. But by
Kwenye kila nchi kutoa madai juu yako.
lay claim on you. Now, I need a married man and his wife.
Sasa nataka mtu alioa na mke wake.
Can I get a married man here? A man?
Naomba nipate mtu alioa na mke wake.
Is there anybody here that is married with the wife is here?
Kuna mtu ambaye ameoa yuko na mke wake mahali hapa? Nataka nitumie kama mfano.
Come, two of you come.
Amina, njooni, njooni.
Thank you. God bless you.
Mungu awabariki, Mungu awabariki.
Clap for them.
Wapigie makofi mazuri kujitoa.
It looks like you are newly married. Eh?
Ni kama ndoa yenu changa kidogo.
Yes, it's in your eyes.
Naona bado ndoa ni changa.
That's why you are sitting together.
Ndio maana bado mmekaa pamoja.
Don't worry, after many years, we will still check whether you will sit together.
Baada ya miaka mingi,
Say, Mamina. Hey, Bishop is right. Eh?
askofu, si kweli?
Don't worry, after 10 years, 15 years, make sure you are still sitting together like that.
Baada ya miaka 15 hivi, hakikisha bado mnakaa pamoja pale kanisani.
Say, Mamina. No, that after 10 years now, she comes, she sits this side, you sat. See.
Wewe unakaa kule, yeye anakaa huko.
Okay, now, what is between these two
Sasa nini kipo kati ya hawa watu wawili mnaoona hapa?
is a covenant.
Ni agano.
This covenant is called marital covenant.
Hili agano ni agano la ndoa.
In this marital covenant, there were exchange of vows.
Katika agano hili la ndoa walibadilishana nadhiri.
The two of them exchanged vows.
Walibadilishana nadhiri hawa,
The two of them made covenant
walitofanya maagano kwa maneno kabisa mbele ya Mungu na mbele ya kuhani.
verbally, God and before the priest. The man said to the woman, as long as I live, my body belongs to you and to you only, nobody.
Mwanaume akamwambia mwanamke, maana ninaishi, mwili wangu ni mali yako na kwako wewe peke yako, hakuna mtu mwingine tena.
The woman said to him, as long as I live, this body now belongs to you all the days of my life.
Mwanamke naye akamwambia, maadamu mimi ninaishi, huu mwili unaouona sasa hivi ni mali yako maisha yangu yote.
By that vow, this man has power over her body, but he does not have power.
Kwa matamshi hayo, huyu mwanaume ana nguvu juu ya mwili wake,
He does not have power over her spirit.
anakuwa hana nguvu juu ya roho yake.
He only has power over this body.
Anayo nguvu tu juu ya huu mwili, na yeye ana nguvu juu ya mwili wake,
She has power over his body. Now, because he has power over the body, because covenant are caught in the flesh, not in the spirit.
kwa sababu ana nguvu juu ya mwili, kwa sababu maagano yanashikiliwa katika mwili, sio katika roho.
In the spirit, covenant are not made.
Katika roho maagano hayafanyiki,
It is only caught in the physical.
yako tu katika mwili.
So from that moment, the young man, lift your hand, lift your hand.
Tokea wakati ule, huyu kijana mdogo, inua mkono, anainua mkono na wewe, akachukua pete akaweka katika mkono wake pale.
He took ring, put in her hand. What does that mean?
Ilikuwa inamaanisha nini?
This is the token of my covenant with you.
Hii ni ile ishara ya agano langu na wewe.
That anywhere you go and a man see you, let them run away, because you are in covenant with another man.
Popote uendako na mwanaume akikuona wewe, acha wakimbie mbali, kwa sababu upo kwenye agano na mwanaume mwingine.
When he goes, wait, where's your ring?
Na yeye akienda, pete iko wapi kaka?
Where?
Pete iko wapi?
Today, you left your ring, eh?
Leo umeacha pete.
Woo. Sawa, sawa.
Sawa.
Okay. Anywhere he goes and he's talking to a lady, do you know what the lady does?
Popote aendako na anaongea na binti, binti anafanya nini kwanza?
She will look his hand.
Ataangalia kidole chake, akiona pete atajua mahali hapa sio pa kwenda, kuna agano lingine.
Once she sees the ring, she will know this place is don't go. There's another covenant. So no matter if she meets a man that is richer, more powerful than him, she can't follow the man.
Haijalishi alikutana na mwanaume ambaye ana pesa, ana nguvu kuliko mume wake, hawezi kumfuata yule, hata kama anateseka na yeye lazima abaki hapa.
Even if she's suffering with him, she has to remain there because they are in a covenant.
Wapo katika agano.
If she meets a man that has money,
Akikutana na mwanaume ambaye ana pesa, ana mali, ana magari mengi, hawezi kumfuata.
properties, many cars, she can't follow him. Because why?
Kwa nini?
She is in a covenant with another man.
Yupo kwenye agano na mwanaume mwingine, hawezi kuwa na mwingine.
She cannot do another one except this man dies.
Labda huyu mwanaume
If he dies, then she's free from
akifa, basi yuko huru
The street, if a man look at her, she's married.
Anapotembea mjini, mwanaume akimwangalia, huyu ameshaolewa, anaondoka.
He goes away. The same way on earth, spirit need covenant.
Njia hiyo hiyo duniani,
Spirits, they need covenant with human.
Roho zinakuwa na agano na wanadamu.
So when they cut a covenant with you or with your family, when another spirit sees you, he check whether there is another covenant.
Wakiwa na agano na wewe au na familia yako, roho nyingine ikikuona wewe, kama kuna agano lingine.
If he sees another covenant, he can't do business with you because you're already occupied.
Kuna agano lingine, hafanyi biashara na wewe, tayari una mtu mwingine.
So if your ancestors enter a covenant before you are born, there's a problem.
Kama baba zako waliingia kwenye agano kabla hujazaliwa, kuna shida hapo.
So now their covenant is about to extend
Sasa kuna maagano nao linakaribia kuongezeka kwenye kizazi kingine, kwa sababu maagano hayafi na wewe, linaongezeka kwenye kizazi kingine.
to another generation. Because covenant does not die with you. It extends to another generation. So what is the next generation?
Kizazi kingine ni kipi?
He has now got her pregnant.
Ameshamjaza mimba, anatarajia mtoto.
Now she's expecting a baby. That baby, when the baby comes, is an extension of their covenant.
Mtoto anapokuja huyu, huwa ni mwendelezo wa agano lao hao.
When that baby is going, people will say, that is the child of, oh, mention them.
Yule mtoto anapoenda, watu watasema huyu ni mtoto wa huyu na huyu, Huyu baba yake, baba yake ndio yule pale.
That's the mother. That's the father. So it means the child has parents.
Inamaanisha mtoto ana wazazi, kwa sababu ana wazazi, wale wanaorithi wa wazazi hawa ni watoto.
And because it has parents, the inheritance of the parents is for the child. Why?
Kwa nini?
Every child gets their blood from their father.
Kila mtoto wanapata damu yao kutoka kwa baba.
Are you still following me here?
Unanifuata bado?
Am I confusing you?
Na kuchanganya,
Am I confusing you?
Na kuchanganya.
Na kuchanganya? Na kuchanganya? Asante. Now,
Sasa
by this covenant, in covenant, covenant is done
kwa agano hili, kwenye maagano, agano linafanyika
between the weak
kati ya mtu dhaifu na mtu mwenye nguvu, ili mwenye nguvu atamwangalia huyu mdhaifu.
and the stronger. So that the stronger will take care of the weak.
Sawa?
So in the book of First Peter, he said to him, dwell with her as a weaker vessel.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro inamwambia mwanaume huyu, kaa na huyu mama kama chombo kidhaifu.
Are you still with me here?
Uko na mimi?
He said, dwell with her as a weaker vessel.
Anasema kaa na mama kama chombo kidhaifu.
So because she's a weaker vessel, him is a stronger vessel.
Huyu ni chombo kidhaifu, yeye ndio chombo chenye nguvu.
He becomes her head and her covering and her protection and her help.
Anafanya kichwa chake, anakuwa pia na mlinda, anakuwa ulinzi wake, anakuwa na msaidizi.
So she now, she comes under him.
Kwa hiyo yeye sasa anakuwa chini yake, jina lake linabadilika mpaka kwenye jina lake.
Her name is changed. Name. The children she bear don't bear her name, bears his name.
Akizaa watoto hawana jina lake, inakuwa jina la kaka huyu.
To give the children authority and a future because of him.
Kuweka watoto, kuwapatia watoto mamlaka ya kesho zao kwa sababu yake.
The same way, spirits know they cannot operate here.
Ni namna hiyo hiyo roho zinajua hatuwezi kufanya kazi hapa.
Spirits are powerful.
Roho zina nguvu.
We are human.
Sisi ni wanadamu, tuna mipaka yetu kwa ajili ya mwili.
We have limits because of the flesh. So spirit will come to call covenant with us.
Roho itaingia katika agano na sisi.
I'm mentioning general spirit. I'm mentioning general spirit,
Naongelea roho kwa ujumla tu wote, labda ni roho wa Mungu au roho wa shetani.
whether of God or of devil. I will break them later.
Nitaongelea pengine baadaye.
So they come to make covenant with us
Wanafanya agano na mtu mwenye mwili kwa ajili ya sababu mbili tu.
for two reasons. Number one, so that they can have legal ground
Ya kwanza, ili wawe na eneo la uhalali kutenda kazi katika nchi hii na kufanya kazi.
to function on earth and operate. In the Garden of Eden, spirit didn't have that opportunity.
Kwenye bustani ya Eden, roho zilikuwa zinayo fursa, zikamwingia nyoka.
So they entered the serpent. But after that period, now they enter human being and operate through human being.
Baada ya kipindi kile, zikaanza kuingia wanadamu sasa na kutenda kazi kupitia wanadamu.
So this man has entered this woman.
Kwa hiyo kaka huyu amemwingia huyu dada, amemwingia yeye, amepata mimba,
And because he has entered her, she's pregnant. She's going to produce his kind.
anakwenda kuzaa anayefanana naye.
Are you here?
Uko na mimi?
So when spirit called covenant with you,
Roho ikiwa na agano Na wewe,
they start making you produce their kind.
wanakufanya uzae wanaofanana nao.
You start producing what they want.
Unazaa wanachokitaka wao.
When she gives birth to her this child, he will look like his father.
Akijifungua huyu mtoto atafanana na baba yake.
His DNA is his father.
DNA yake ni ya baba yake.
His behavior will likely be his father.
Tabia itafanana kama baba yake hapa.
Are you here?
Uko na mimi?
So when spirit called covenant with you,
Roho ikiwa na agano na binadamu kupitia wewe, watafanya uzae vitu ambavyo wewe mwenyewe hauna uwezo wa kutawala vitu hivyo.
they through you produce things that you yourself don't have control over. Are you still in church?
Je, uko kanisani bado?
Am I confusing you?
Na kuchanganya je?
Huh? Are you confused?
Nimekuchanganya mahali?
Are you getting where we are going?
Mnaelewa tunakoenda?
Very well.
Tuko vizuri?
So now, if this woman feels this man that she entered covenant with, she doesn't like him again,
Sasa kama huyu mwanamke, yes, aha, kama mwanamke huyu ameingia kwenye agano na mwanaume na akawa hampendi sasa,
she will not take he, and he does not want.
na yeye hataki sasa mambo haya, hawezi kumwacha kama yeye hataki kuachwa.
She can't divorce him. There will be a big fight
Kutakuwa na vita,
that will go to court.
wataenda mpaka mahakamani, kutakuwa na wanasheria pale, kutakuwa na mahakimu pale.
Lawyers will come. Judge will sit. She has to give enough reason
Lazima atoe sababu za kutosha kwa nini agano hili la ndoa tulivunje.
why the covenant should be broken. If the reasons are not enough, the judge will say, go and stay for some time
Sababu zako mbona kama hazitoshi, hakimu atasema nini, mkakaa kwa muda fulani mkaongelee hili jambo alafu mrudi tena.
and consider and come back. If they consider and say, I'm done.
Mkiendelea kuongea, akasema mimi sitaki tena hii ndoa.
And the man say, I'm not done.
Mwanaume akasema mimi bado niko na wewe.
The judge will say, he will not allow divorce.
Hakimu hawezi kuruhusu hiyo talaka itokee.
But like in Tanzania, if the woman goes to court and she wants a divorce, she will say, he's abusing me.
Hapa Tanzania mwanamke akienda mahakamani na anataka talaka, atasema tu ananitukana au ananipiga, si ni kweli?
He beats me.
Ananidhalilisha, ananipiga,
Then she will show evidence of the beating.
ataonyesha kama kweli alikuwa anapigwa, ananifanya nishinda njaa, ananifanya niteseke.
He starved me. He's making me suffer. They just say, not a good reason.
Hakimu anasema hii sababu mbona haitoshi?
Because when you were making the vow before God,
Mlivyokuwa mnatoa nadhiri mbele ya Mungu, wewe ulimwambia huyu kwenye magonjwa, kwenye mateso, kwenye mauti, mpaka mauti.
you told him in sickness, in suffering, in death, till death. So why now that the suffering is coming, you want to run?
Mbona imekuja shida hapa, unataka ukimbie ndoa?
Because you agree including suffering.
Ulikubali kwa katika haya mateso.
Huh? But like in Tanzanian law, if she said, this man wants to destroy me, that he wants to use my back,
Na sheria ya Tanzania akisema huyu mwanaume anataka kuniharibu, anataka
want to use my back, not the front.
anitumie kinyume na mwili, hakimu akisikia hiyo, hapo hapo atavunja hiyo ndoa, kwa sababu hakuna sheria hapa Tanzania inayoruhusu mwanaume amfanyie mke wake vitendo hivyo.
When the judge hears it, instantly he will cut. Because there is no law in Tanzania that allows a man to do that to the woman. I have studied some of your laws, so I'm telling you now.
Nimesoma sheria kwenu, nawaambia nimesoma sheria yenu leo.
Eh? So by that, there will be a divorce.
Kwa hiyo tu
And when there's a divorce, she goes.
ataondoka, huyu naye ataondoka.
He goes. Now, the first thing that will start suffering
Mtu wa kwanza anayeteseka ni watoto.
is the children. She wants to get married to someone else.
Anataka kuolewa na mtu mwingine, kwa mtu mwingine, naye anataka kuoa kwa mtu mwingine kule.
He wants to get married to someone else. But in their middle, there is a child or there are children.
Hapa katikati kuna watoto.
Are you with me now?
Uko na mimi?
Then they have to find a way.
Inabidi utafute namna.
That is why, because of this evil covenant, when you got born again, you thought you were separated from Satan.
Ndiyo maana kwa sababu ya maagano haya ya kipepo, ulipookoka ulihisi umetenganishwa na shetani, ulihisi uko kanisani.
You thought you were in church, but you are now discover that the character that you left
Sasa hivi unagundua tabia ambayo ungeiacha bado imekung'ang'ania.
is still there. Because those characters came from that evil covenant.
Hizo tabia zimetoka katika maagano yale ya uovu.
Clap for them. Thank you.
Wapigie makofi, asanteni sana, asante sana sana.
Okay, let's look at it.
Tuangalie
Chapter 7. Romans chapter 7.
Warumi 7.
It's like today the media are not giving us scriptures. Eh?
Watu wa media mbona kama wamepatia maandiko?
Romans chapter 7.
Warumi sura ya 7 ni mstari mrefu.
It's a long reading.
Romans chapter 7 from verse number 15.
Yes. Okay.
It's a long reading
Ni usomaji mrefu wa Warumi 7 10.
to explain what I said here. Now, who is talking here?
Anayeongea hapa ni nani?
His name is called Paul.
Anaitwa Mtume Paulo.
Paul the Apostle.
Mtume Paulo walikuwa wanamtaka Sauli wa Tarsus,
He used to be called Saul of Tarsus. He was one of those who have grown up to know the laws of God.
mmoja wa watu ambao walikuwa wamekulia kujua sheria za Mungu.
He had a definite encounter with Jesus
Alikutana na Yesu kabisa alipokuwa anaelekea Damascus, akaokoka pale,
on his way to Damascus. He got born again and was genuinely born again.
na aliokoka kikweli kweli.
But look at something that will shock you here.
Jambo la kushangaza katika mistari hii 15 anasema,
In verse 15, he said, what for that which I do not allow, allow not.
maana sijui nifanyalo,
For that which I do, I allow not.
kwa sababu lile nilipendalo silitendi,
For what I would, that I do not.
bali lile nilichukialo ndilo ninalitenda.
But what I hate, that I do.
Nilichukialo hilo nalitenda.
If then I do that which I will not,
Lakini kama nikilitenda lile ambalo nisilolipenda,
I consent unto the law that is good, that it is good.
na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, basi sasa
Now then, it is no more I that do it, but sin that dwell in me.
si mimi niyatendayo, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu.
For I know that in me, that is the flesh that has that covenant, dwelleth no good thing.
Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, ndio kuna hilo agano, halikai neno jema, halikai neno jema.
Dwelleth no good thing. For to will is present with me,
Kwa kuwa kutaka nataka,
but how to perform
bali kulitenda lililo jema sipati.
that which is good, I find not. Verse 19.
19.
For the good that I would,
Kwa maana lile jema nilipalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nitendalo.
I do not, but the evil which I would not, that I do. Now, if I do that I will not,
Sasa kama nisilolipenda ndilo nitendalo,
it is no more I that do it,
si mimi nafsi yangu nilitendalo, bali ni ile dhambi ikayo.
but sin that dwelleth in me. I find then a law that when I will do good, evil is present with me.
Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema.
22.
22.
For I delight in the law of God
Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini naona sheria nyingine katika viungo vyangu
after the inward man. But I see another law in my member, warring against the law of my mind
inapinga vita na ile sheria ya akili zangu
and bringing me into the captivity
na kunifanya mateka
to the law of sin,
ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu.
which is in my member. O wretched man
Ole wangu maskini mimi,
that I am, who shall deliver me from the body
nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
of this death? All right, I'm traveling now.
Nasafiri sasa,
Look at me here.
niangalie, niangalie.
Covenants are very powerful.
Maagano yana nguvu sana.
Why are covenants very powerful?
Kwa nini yana nguvu?
Satan knows he cannot operate on earth
Shetani anajua hawezi kufanya kazi katika dunia,
until you agree.
ni mpaka wewe umkubalie.
Demons know they cannot operate on earth until you agree with them.
Mapepo pia yanajua hayawezi kutenda kazi katika dunia, ni mpaka uyaruhusu.
God knows he cannot operate until there's an agreement.
Mungu pia anajua hawezi kutenda kazi mpaka pawe na makubaliano.
Angels know they cannot do anything until there's an agreement.
Malaika wanajua hawezi kufanya chochote hapa duniani mpaka pawe na makubaliano.
So both God and Satan cannot do anything on this earth until there is an agreement.
Kwa hiyo Mungu na shetani hawawezi kufanya kitu katika nchi hii mpaka pawe na makubaliano.
Are you with me now?
Uko na mimi?
When God wanted Jesus to come,
Mungu alipotaka Yesu aje,
he had to come to the earth, meet a lady called Mary.
ilibidi aje katika dunia akutane na mwanamke aitwaye Maria.
If Mary would have said, I don't agree,
Mary angesema sitaki mambo haya, Yesu asingezaliwa nao.
Jesus would have not been born. So it means human being must agree before spirit can operate.
Inamaanisha mwanadamu lazima akubali kabla roho kufanya kazi yote.
So a An agreement between human and spirit to carry out an assignment on earth.
Ni makubaliano kati ya mwanadamu na roho kufanya jukumu hapa katika dunia.
And every covenant has benefits, but also has consequences when it is broken.
Na kila agano lina faida, lakini pia lina madhara yake likivunjwa agano hili.
Hear me again.
Sikia tena, nasema agano ni makubaliano kati ya mwanadamu na roho.
A covenant is an agreement between human with spirit. For spirit to function on earth, they need a body.
Kwa roho kufanya kazi duniani wanahitaji mwili, na mwili wanaohitaji lazima wakubaliane na hiyo roho.
And the body they need must enter a covenant with that spirit. That's an agreement.
Ndio makubaliano hayo.
For that spirit to have a legal right to function on earth and carry out assignment.
Hiyo roho iwe na haki ya uhalali kufanya kazi duniani na kufanya majukumu.
So if there is no agreement, if there is no covenant, spirit cannot enter the earth.
Kama hayapo makubaliano, kama hakuna agano, roho haiwezi kuingia duniani.
So covenant gives spirit right to operate on earth.
Kwa hiyo agano, roho inampatia roho uhalali kufanya kazi duniani.
So anytime you see spirit operating, there is a covenant that gave them the legal right to enter.
Kila wakati ukiona roho inafanya kazi, jua liko agano iliyopatia haki ya uhalali kuingia.
Are you with me here?
Uko na mimi?
Okay.
Sawa.
Yesterday, when I arrived,
Jana nilipofika,
they took me to the hotel.
kanipeleka pale hotelini.
And then around the afternoon, they took the light.
Kama mchana hivi, wakawakata umeme, kukawa hamna umeme, pakawa na joto sasa, Nikasema, hamna umeme, joto.
There was no power. The place was hot. So I called Bishop. There's no power here. The place is very hot. So I opened the windows.
Nikafungua tu madirisha pale
And I saw that air can pass, right?
ili hewa ingie.
So air was passing.
Hewa ikaingia na kutoka pale.
And then I enjoyed it.
Mimi nikawa nafurahia mambo yale.
Then night came.
Usiku sasa ukafika, nikasahau,
I forgot. I didn't close what I opened.
sijafunga nilichofungua.
So I went and sat.
Nikaenda nikakaa tu.
After some time, I saw some things enter the room.
Baada ya muda tu nikaona vitu vinaingia chumbani, hawajalipa kulipia hiyo gharama ya chumba, askofu kamelipa, lakini sasa wanaingia kule ndani ambako hawajalipia.
They didn't pay for the room. Bishop paid. But now they are entering the room that they didn't pay. Then I started hearing them.
Nikasema
What is that?
kwani ni nini?
So I on the light.
Nikawasha taa.
When I on the light, I saw many sitting on the wall.
Nilipowasha taa nikaona wengi wamekaa ukutani kule,
Their tank was full.
walikuwa matumbo yalikuwa yamejaa,
Their tank was full.
matumbo yalikuwa yamejaa namna hii, yaani wamenyonya sana, wamenenepa sana wale mbu.
They have eaten. They were looking very fat. How?
Nikasema jamani, nikachukua kitu hivi kwa kuua sasa wale mbu.
So I took something. Started hitting them. Now, instead of me sleeping, I'm walking.
Baada ya mimi kulala sasa, niko nafanya kazi ya kuua.
At that time, many people are sleeping.
Wakati wengine wote wamelala, mimi sijalala, niko tunaua wale mbu.
Me, I'm not sleeping. I'm killing them. Killing them. I now say they are finished.
Nikasema wameisha, nikarudi kulala.
I went back to bed. After a while again, one of them was playing a piano.
Nikasema tena mnyege kwa anapiga kinanda yule mmoja mbu.
You see, when they want to be wicked, when they want to be wicked,
Wakitaka kuwa waovu wa mbu,
they will first announce their arrival.
wanatangaza kufika kwao.
I stood up on light.
Nikawasha na taa, nikaona mbu tena.
I saw them again. Hey!
Nikasema jamani, nikaanza tena kuua wale mbu.
So I went killing again. I said, where are they coming?
Kwani wanatokea wapi?
So I went to the curtain.
Nikaenda kwenye pazia.
As I opened the curtain, I saw that the window was wide open.
Nilipofungua pazia, nikaona dirisha liko wazi mpaka mwisho.
Who am I to blame?
Nitamlaumu nani kwa kitu hicho?
Should I blame Bishop that he brought me to Dodoma to be beaten by mosquitoes?
Je, nimlaumu askofu kanileta hapa Dodoma ili ning'atwe na hawa mbu?
Should I blame the hotel that they allow mosquitoes to bite me?
Au niwalaumu watu wa hoteli wameruhusu wale mbu waning'ate?
Who should I blame?
Je, nimlaumu nani?
Myself.
Mimi mwenyewe.
Why?
Kwa nini?
I opened the window to allow them to come in.
Nimefungua dirisha kuwaruhusu wale mbu waingie.
Many of us sitting here, our fathers opened the door by covenant and allow spirits to come.
Wengi tuliokaa hapa, baba zetu walifungua malango kwa maagano, wakaruhusu roho ziingie.
What you are suffering now is because they made covenant with those spirits.
Tunachokiona sasa, kwa sababu walifanya maagano na hizo roho.
Am I driving somewhere?
Je, nakupeleka mahali?
All right.
Sawa.
Now watch this quickly. So covenant,
Angalia kwa maagano.
there are two major covenants.
Kuna aina mbili ya maagano.
One is covenant with God.
La kwanza agano na Mungu.
The second one is covenant with the devil.
La pili ni agano na shetani.
Whether with God or with the devil, they are one major thing that they use to establish the unbroken covenant.
Na ikiwa na Mungu au na shetani, wana kitu kimoja ambacho wanakitumia kuimarisha agano lisilovunjika.
There are covenants that can be broken
Yako maagano unaweza kuyavunja kwa maneno tu, maana yaliingiwa kwa maneno.
by words because they were entered by words. But there are another covenant that words can break them.
Kuna maagano mengine maneno hayawezi kuyavunja, yaliingiwa kwa damu.
They were entered by blood. So God need blood for covenant to be established.
Mungu anahitaji damu ili maagano iweze kuimarishwa.
Satan need blood for the covenant to be established.
Shetani pia anataka damu ili agano liweze kusimamishwa.
So because they both need blood, and without that blood, no covenant.
Wote hawa wanahitaji damu, na bila hii damu hakuna agano na Mungu.
So when covenant are entered
Kwa hiyo agano linapoingiwa kwa damu, haya huwa yanatokea, inatengeneza, inaumba mfanano fulani wa mfumo kwa ajili ya hiyo familia.
by blood, this is what happened. It creates a pattern for that family. Let me say it again.
Naomba nirudie.
When blood is used to enter a covenant, that covenant becomes strong, can be broken, and finally, that covenant creates a pattern for generation after generation.
Pale ambapo damu imetumika kuweka agano fulani, hilo agano linakuwa na nguvu, haliwezi kuvunjika, na hapo hapo hilo agano sasa linatengeneza mfumo wa maisha kwa kizazi baada ya kizazi.
So there are certain patterns that are in your family now that are not, didn't start with you.
Kuna baadhi ya mifumo ya iko kwenye familia yako sasa ambayo haikuanza na wewe, ni mifumo kulingana na agano ambayo iliingiwa mwanzo.
They were pattern according to the covenant that was entered. Am I going somewhere now?
Je, tunaelewana hapa?
Are you getting me now?
Unaelewa?
So because of that, Satan knows that the only way he can make you enter covenant with him
Kwa sababu ya hilo agano, shetani anajua njia pekee anaweza kufanya wewe uingie kwenye agano na yeye ni kukutengenezea matatizo, matatizo makubwa, matatizo haswa.
is to create problem. Serious problem. Very serious problem. So before I talk about the covenant
Kabla sijaongelea kuhusu maagano
with God, I want to talk about the covenant, the ancestral covenant.
ya Mungu, nataka niongelee kuhusu maagano, maagano yale ya mababu zetu, maagano ya mababu zetu wa zamani.
The ancestral covenant. That is where we are going to stay for some days.
Tutakaa hapa kwa muda mrefu kidogo.
And now listen to me.
Nisikilize mimi.
It is a week of prayer.
Ni hii ni juma la maombi.
I'm a man of prayer.
Mimi ni mtu wa maombi.
But I want to request from the bishop,
Ninakwenda kuomba ruhusa kwa askofu wetu hapa, kama akiruhusu, lakini
if he permits. Tomorrow is Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
kesho ni Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
For the 5 days, we're going to be praying.
Kwa hizi siku 5 tutakuwa tukiomba.
Bishop, can you provide to us communion every evening?
Askofu, naomba utupatie sisi, utupatie meza ya Bwana kila jioni. Inawezekana
For 5 days.
kwa hizi siku 5.
So once we come to church,
Tunapokuja kanisani,
every one of us will take.
kila mmoja wetu
Then the communion is not with the, is no bread.
kusiwe na mkate,
No, the body is not there.
kusiwe na mwili.
Only the blood.
Tunataka tu damu.
So once we come to church, once we come to church, let it be available.
Tutakapokuwa tunakuja kanisani, tunapokuja kanisani, acha ipatikane hapa.
As we enter prayer, before we close the prayer, every one of us will take the blood of Jesus to make a new covenant.
Tukiingia kwenye maombi, kabla ya kufunga yale maombi, kila mmoja wetu atachukua damu ya Yesu kuweka agano jipya.
So if you have your children, don't leave them at home because they also need it.
Una watoto wako, usiwaache nyumbani, wanahitaji hiyo damu pia.
If your husband is not around, plead with him to come and partake of this thing.
Kama mume wako hayuko, muombe, muombe aje achukue, aje ashiriki kitu hiki.
So now let me go to the message.
Tuna kwenye ujumbe hapa,
Leviticus chapter 9,
Walawi 9
verse 6.
Leviticus chapter 9 verse 6.
Walawi 9:6.
And Moses said,
Kisha Musa akasema,
this is the thing which the Lord commanded
neno aliloliagiza Bwana
that ye should do,
kwamba mlifanye ni hili,
and the glory of the Lord
na huo utukufu wa Bwana
shall appear unto you.
utawatokea kwenu.
This is what God said you must do.
Ndivyo Bwana asemavyo. Mstari wa pili.
So in this kingdom, there is something that you must do
Katika ufalme huu kuna kitu lazima ufanye
for the glory to appear.
ili huu utukufu uweze kuonekana.
There is something you must do.
Lipo jambo lazima ufanye, usipolifanya utateseka.
If you don't do it, you will suffer. There is something that you must do.
Kuna kitu lazima lazima ufanye.
So what is that thing you must do?
Ni kitu gani ambacho lazima ufanye?
So let's look at the ancestral covenant.
Tuangalie haya maagano ya kale babu zetu yalipoanza.
How it began. Look at me here.
Niangalie tu kwanza.
Bishop,
Askofu,
you know most of the Tanzanians are not Tanzanians. This was not their country.
unajua Watanzania wengi hii sio nchi yao. Najua.
Do you know that most of people sitting here, this is not their country?
Unajua wengi waliokaa hapa hii sio nchi yao.
There was a time when there was no nation called Tanzania.
Kuna wakati fulani palikuwa hamna taifa la Tanzania.
There was no nation called Tanzania.
Taifa Tanzania halikuwepo kipindi fulani.
Two, there was nobody occupying the whole of this land.
Lakini kulikuwa hakuna mtu anayekaa katika eneo lote hili.
Only animals.
Kulikuwa na wanyama tu.
Are you hearing me now?
Mnanisikia kweli?
So, your forefathers
Baba zetu wale wa zamani
traveled, some from the forest of Congo,
wengine wametoka hata kule kwenye misitu ya Kongo, wakaja wakaona nchi hivi, wakapenda, ila haikuwa ardhi yao,
came and saw this land. They loved the land, but it was not their land. But since there was nobody, they decided that let's occupy this land.
kwa sababu hapakuwa na mtu anayekaa. Wakasema, hebu tukae hapa.
Then they discovered that other people also wanted the land.
Wakagundua kwamba watu wengine ambao waliitaka hiyo ardhi, wakagundua
They discovered that animal, lion, leopard, also want to eat them.
hata wanyama pia, hata simba, hata chui wanataka kuwala.
So how do we secure this land for our children?
Sasa sisi itakuwaje? Tutailindaje hii ardhi kwa ajili ya watoto wetu?
Children? Then they had to look for a witch doctor
Ilibidi wamtafute mganga wa kienyeji ambaye ana nguvu.
that has power.
Sasa wakawaendea.
And they went to them. Follow my story.
Nifuatilie hadithi yangu sasa.
We have found a place we dwell.
Tumepata mahali tukae pale, ile ardhi ni nzuri, lakini hamna watu,
The land is good. There are no people there. But enemies are coming
lakini maadui wanakuja kutusumbua katika ardhi hii, wanakutukimbiza.
in this land. They are after us. Number two, there are animals that are coming.
Lakini cha pili, bado pia kuna wanyama wanakuja, wanataka watule.
They want to eat us. We want you to protect us.
Tunakutaka wewe sasa utulinde, hatuna ulinzi.
We don't have protection. Can you protect us and our children and give us this land?
Unaweza kutulinda na watoto wetu na utupatie ardhi hii?
And Satan knows that an opportunity has come.
Shetani anajua kwamba fursa imekuja,
So he told your ancestors, I will.
akawaambia babu zako, mimi naweza.
Now, bring this, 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 this.
Sasa basi leta hiki na hiki na hiki na hiki, tutaleta damu,
Let's get the blood of this, this, this.
damu ya hii na hii na hii na hii.
And when you bring it, do these sacrifices.
Ukileta sasa, tutafanya sadaka ya namna hii.
Every sacrifice establishes a covenant.
Kila sadaka inaweka agano.
When the sacrifice is done with blood.
Hii sadaka ikifanywa tu na damu.
So of your forefathers were ignorant.
Babu zetu kule walikuwa wajinga, hawakumjua Mungu, hawakujua kanisa, hawajui kuomba, palikuwa Biblia hakuna, hapakuwa na wachungaji, hapakuwa na kanisa.
They didn't know God. They didn't know church. They don't know how to pray. There was no Bible. There was no pastor. There was no church. They were only looking for help.
Walikuwa wanatafuta msaada tu,
And the only available help
na
Protect you.
Mimi nitakulinda, alafu nitakupatia ardhi hii.
I will give you this land. But in giving you this land and protecting you, let us cut a covenant that even when you are gone, your children, children, children will be bound by our agreement.
Ila nikupe ardhi hii na mpaka nikulinde, hebu tuingie katika agano fulani kwamba hata kama wewe umekufa, watoto wa watoto wa watoto wako watakuwa wameunganishwa, watakuwa wamefungwa na haya maagano yetu,
And because your ancestors needed the land, they needed the protection.
sababu tu babu zetu walitaka ile ardhi, walitaka ulinzi,
They did not look at the consequences.
hawakuzingatia yale madhara,
They did not look at the negative side.
hawakuangalia ule upande hasi, wala pia hawakujua wanachokifanya
And they know what they are doing and how it will affect their children.
na vitakavyoathiri watoto wao.
All they needed was a land.
Walitaka tu ardhi.
So ignorantly, they say to that native, yes.
Kwa hiyo ule ujinga, wakamwambia yule mganga, sawa, tutaleta.
So they bring. They brought the animal.
Wakawaleta wale, baadhi yao wakaleta wanawali, wakaleta mabinti, wakawazika wakiwa hai, ili hilo agano liweze kuwa na nguvu.
Some of them brought virgins. They went and called some girls to bury their life so that the covenant will be strong. They stood before the native doctor and told him, from this day, as you protect us, protect our children, protect our land, our seed and our children's children are covenanted with you forever.
Wakasimama mbele ya yule mganga, wakamwambia, kuanzia leo unavyotulinda sisi, walinde watoto wetu, walinde ardhi yetu na mbegu zetu na wana wa watoto wetu wana agano na wewe milele.
Now me and you, we were not there.
Mimi na wewe hatukuwepo.
So the spirit, the demon was happy.
Kwa hiyo roho, pepo likafurahi kweli, akawapa ardhi, wakakaa pale.
He gave them the land. They occupied. He made sure the lion didn't eat them.
Akahakikisha kwamba simba hawawali wale watu, hata adui hasogelei pale.
The enemy couldn't take their land. So they occupied most land.
Wakaendelea kukaa katika nchi ile, wakashambana kulima, wakaanza kulima.
They started farming. They started farming. But as they farm, every year, they go back to renew their covenant with that witch, with that demon, so that they could continue.
Walikwenda kilimo kila mwaka, wanarudi kuliuisha agano lao na yule mchawi na yule pepo, ili waweze kuendelea.
They keep doing it.
Wakaendelea kufanya kizazi baada ya wengi ambao tumekaa hapa,
Generation after generation. Some of you sitting here, you were born to meet it.
umezaliwa kufanya hivi.
You see that every year your tribe go to the village.
Unaona, kila mwaka kabila lako wanaenda kijijini, wanabeba ng'ombe, wanasema vitu, wanachinja pale.
They carry a cow. They speak. They sacrifice. Some of you see it.
Wengine mnaviona hamwelewi.
Am I speaking Japanese?
Ninaongea Japani kwani hapa baadhi yetu mpaka leo kule kijijini kwetu,
Some of you, up till now, in some of your villages, they are still gathering once a year. They are still gathering once a year.
aha, wanakutanika mara moja kwa mwaka, wanaleta na ng'ombe wafanye ile kazi ya kiroho ile.
And they bring a cow to do that spiritual work.
Si ni kweli?
Isn't it?
Si ni kweli?
Si ni kweli? Aha, asante. Now, they are doing it.
Wanafanya hivyo
It is a renewal of covenant.
ni kuhuisha agano.
And some of you, you ate that meat.
Na wengi wetu mmekula mpaka hizo nyama.
Oh, Jesus, help me here. See, I'm laying foundation. I don't want to go deep.
Naweka msingi sasa kuingia ndani.
From tomorrow, once you start drinking the blood of Jesus, then I'll start talking.
Kesho ukianza kunywa ile damu ya Yesu, nitaanza kuongea sasa, sio leo.
I don't want today, because some things I will expose you to.
Mambo nitakayo kuonyesha, shetani pia ataanza kuogopa.
I want Satan to start being afraid. You see, Satan will not want you to know where he's afflicting you.
Shetani kama atakachokijua pale ambapo anakutesea,
He wants you to think it is normal to be poor.
anataka udhani ni mambo ya kawaida kuwa maskini.
He wants you to think it is normal not to get married.
Anataka udhani ni kawaida kutokuolewa.
He wants you to think it is normal to have a child in your father's house.
Anataka udhani ni kawaida kuwa na mtoto kwenye nyumba ya baba yako.
He wants you to think it is normal to graduate, no good job.
Anataka udhani ni kawaida kuwa na kuhitimu na hakuna kazi.
He wants you to think it is normal to have sickness in your body.
Anataka udhani ni sawa kuwa na magonjwa kwenye mwili wako.
But the devil is a liar.
Shetani ni muongo.
He will no longer keep you again.
Hatakuweka chini tena.
The covenant will not keep you.
Shetani chini tena.
No evil covenant will keep you again.
Hakuna agano la uovu. Shikilia hapo.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
So our fathers
Baba zetu bila kujua wakaingia katika maagano na Shetani mwenyewe.
ignorantly cut a covenant with the devil. And offer him.
Na wakampatia mpaka damu.
The devil was happy.
Shetani akafurahia sana.
He said, every year, do it.
Akasema kila mwaka fanya hivi.
And they kept doing it.
Na walikuwa wakifanya vile.
And as they were
Na walikuwa wanafanya vile.
The covenant, every covenant comes with conditions.
Kila agano linakuja na masharti.
Somebody condition.
Sema masharti.
Say condition.
Sema masharti.
Every covenant has condition.
Kila agano lina masharti.
Huh? Are you getting me now?
Naelewa.
They have condition.
Kuna masharti pale.
And see, the day you try to go against the conditions,
Na unajua siku utakayojaribu kwenda kinyume na hayo masharti,
the terms,
masharti na vigezo,
the terms of that covenant, you have demons to contend with.
ya ile agano, Kuna mapepo ya kupambana naye kwa ajili ya
Because they will consider you as a rebel
yatakuona wewe ni muasi wa agano lao,
and they will treat you as a rebel.
Watakufanyia vitu kama mwasi.
So you can be born again in church, but the ancestral covenant still have hold over you.
Unaweza kweli kuokoka ndio uko kanisani, ila maagano ya baba zetu yale yamekushikilia.
So I read the book of Romans for you to hear from Paul, who is the apostle of grace message.
Nimesoma kitabu cha Warumi ili wewe umsikie Paulo ambaye ni mtume wa ujumbe kuu,
We are saved by grace.
ambaye ameokolewa na neema.
There is no condemnation.
Hakuna tena kuhukumiwa walio ndani ya Kristo.
Those who are in Christ Jesus. I am born again.
Mimi nimeokoka.
If any man is in Christ, he is a new creature.
Mtu ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya.
All these are passed away.
Yote yamepita.
All these are new.
Hayo ni mapya.
Paul is the one who preached it.
Yeye alihubiri Paulo, ila alipoona uhalisia akasema, Warumi jamani, sikieni na hii, nina shida.
But when he came to the reality, he said, Romans, hear this one. I have problem. What's the problem?
Shida ni nini?
The good I want to do, I couldn't do it.
Akasema lile jema nataka kulitenda, siwezi kulitenda.
But the bad, the evil, I did not want to do.
Lile baya, lile baya ambapo kulifanya, ninajiona nalifanya, lakini nikiangalia hivi katika mwili wangu, Nisikilize,
I see myself doing it. But when I consider this thing is in my flesh. Listen to me. There are many things you have done in your life
yako mengi umefanya katika maisha yako
that were not according to your will.
ambayo hayakuwa mapenzi yako kufanya.
Something stronger than your will is a covenant.
Kuna kitu ambacho kina nguvu zaidi ya mapenzi yako, Ni hilo agano.
For example, Papa and Mama is sitting here, right?
Mfano tu, baba na mama wameketi hapa, Sawa.
If Mama says she wants to stand up, go outside, and Bishop said, no, Mama, sit down.
Mama akasema nataka niende nje, baba akasema "Ah, Mama kaa."
Will she not sit down?
Ataenda nje au atakaa?
She will sit down.
She will sit, yes.
Huh? She said, no, I want to go.
Nataka kwenda bwana.
She said, don't try me.
Baba anasema usinijaribu naomba.
I'm not smiling. Sit down.
Sicheki, kaa.
Mama, wait. Even if Mama is frowning, she will sit.
Hata kama mama amenuna, Atakaa tu.
Listen to me.
Nisikilize.
If a goat is a goat, let him cry.
Kama mbuzi, kama mbuzi,
Let the goat cry.
Hata mbuzi alie, Hata anune,
Let it frown. It will not stop the owner
haitamzuia mwenye naye Asimuuze.
from selling it. So if you like, say I can't.
Kama unataka, Sema sitaki.
I can do all things.
Naweza kufanya yote.
The real owner of this your body
Mmiliki wa mwili wako anajua ukweli.
knows it. You didn't hear me.
Hujaisikia?
The real body owner of this body that you function on earth, he has an owner.
Nasema anayemiliki wa huu mwili ambaye anafanya kazi duniani,
The one that made the covenant with
aliyeweka agano na huu mwili wako Ndio anayekumiliki.
is the one that owns you. He determines your mood,
Anaweza kujua mood yako, hasa hasa wanawake.
especially women. That's why you see a woman will say, mood swing.
Ndio maana mwanamke atasema, ah, mimi leo muda
Where is the mood swing in the Bible?
Kwani kuna hiyo mambo ya mood kwenye Biblia?
Mood swing.
Kama eti mood yangu leo sio nzuri.
Is it in the Bible?
Ipo kwenye Biblia?
She laugh now.
Kama sasa hivi Kesho nimekasirika.
She's angry. But I also discover most of the mood swing
Lakini nimegundua watu wengi ambao mood zao zinabadilika badilika Huwaga inatokea wakiwa na waume zao tu, wakiwa na wengine wako sawa.
are only done around their husband.
Akiwa na mume wake mood imebadilika.
I've never seen mood swing.
Sijaona mambo ya mood kubadilika
Woman doing it before police.
akiwa mbele ya polisi.
Or she see a soldier, she said this is a mood swing.
Au askari anasema, ah, mood yangu sio nzuri.
It doesn't swing.
Ah, huwaga mood haibadiliki pale.
Are you with me here?
Je, uko na mimi?
Why?
Kwa nini?
Before the man she has covenant with,
Kabla ya kuwa na agano na mwanaume ambaye mood yake inaweza kubadilika.
her mood can swing. It means who owns your body
Inamaanisha nani anaumiliki huo mwili wako Kwa agano?
by covenant. Let me say it again.
Nirudie.
This is what you're going home to think.
Nenda nyumbani ukayafikiria Yes.
This is your body.
Huu mwili wako sasa hivi hapa, Nani anaumiliki?
Now, who owns it? By covenant.
Kwa agano.
Stand on your feet.
Simama tu katika miguu yako.
This is your body.
Fikiria mwili ulionao sasa.
Who owns it?
Nani anaumiliki?
By covenant.
Kwa uhalali wa agano.
Who is the owner?
Nani ni mmiliki wa halali?
By covenant.
Kwa agano.
Hush. This week, you will travel to places you never traveled.
Lakini wiki hii utakwenda kusafiri mahali hujawahi kufika.
You will break things that will make your body to be free.
Utavunja vitu ambavyo vitafanya mwili wako uweze kuwa huru.
See this body?
Unaona huu mwili?
Your 99.9% problem
99% ni matatizo ipo katika mwili wako, sio katika roho.
is in your body, not in your spirit. Your spirit is saved, but your body is a problem.
Roho yako iko salama, lakini mwili ni tatizo 99%.
That's why you can wake up and choose not to go to church.
Ndio maana unaweza kuamka asubuhi na ukaamini kanisani Bwana.
It's your body.
Ni mwili unasema hivyo.
Huh? You can come to church.
Unakuja kanisani ndio.
They say pray.
Wanasema omba.
You can choose not to pray.
Ah, mimi sijui kuomba.
Your body.
Ni mwili.
They say dance.
Wanasema tucheze.
You choose not to dance.
Ah, mimi sichezi.
It's your body.
Ni mwili wako umeamua.
There is somebody.
Yuko mtu mahali.
There is a force.
Iko nguvu.
There is a force that has claim over this body.
Iko nguvu ambayo ina madai juu ya huo mwili.
He is determining when he discover that you begin to love church too much,
Ameamua kabisa. Akigundua unaanza kupenda kanisa sana,
he start afflicting your body
anaanza kuutesa mwili wako na magonjwa,
with sicknesses, and so that you become weak
ili uweze kuwa dhaifu kabisa, ili usimtumikie tena Mungu.
not to serve God. Are you getting me now?
Mnanielewa?
It's possible.
Inawezekana kabisa.
You are okay. You
Yes. Umeolewa.
Your husband is in Arusha.
Mume wako yuko Arusha, ndio.
You are here.
Yes.
You are serving bishop, but you are not married to bishop.
Niko hapa namtumikia Lakini hujaolewa na askofu.
But you are serving him.
Yes.
Anything he tells you here, you do because you are under him.
Yes. Yes.
But he does not have control over you.
Yes.
If I stand here, your husband said, "Come now." Will bishop say stop?
Ukiwa unahubiri hapa, askofu mume wako ananiambia rudi Arusha. Je, askofu atazuia? Hapana, hawezi kuzuia.
If he say, "Come now," if your husband comes stand at the door there
Mume wake akasimama mlangoni pale, akasema, "Winnie, hebu ache mambo, njoo."
and say, "Hey, Winnie, come outside." Will you say no?
Utasema hapana?
So, and Bishop said, "Don't go."
Askofu anasema usiende.
What will you say? Tell Bishop, "Hey, after all, now you go and meet your one. Let me go."
Nitamuaga na nitaondoka tu.
Are you hearing me now?
Sikia.
It's the same way.
Ndivyo hivyo.
This spirit, they know the part of you they are controlling.
Hizi roho zinafahamu eneo ambalo linaendesha maisha yako.
Once they make a demand, your resistance are broken.
Wakitaka madai fulani, uwezo wako wa kuzuia unakuwa uwezekani, unakuwa mdhaifu kama wanavyotaka wao.
You become vulnerable like the way they want. Paul said, "What I want to do, that good thing, I couldn't do it.
Paulo akasema, ninalotaka kulifanya hilo jema Siwezi kulifanya, lakini lile baya sitaki kulifanya, Najiona nalifanya.
The bad thing, I don't want to do. I see myself doing it. Why?
Kwa nini?
Something is in my body.
Kuna kitu kipo katika mwili Kuna viungo, ni agano
There is a member. It's a covenant that is controlling your flesh.
Endesha mwili wako.
That is why you still serve God, but you discover your flesh is still under their control.
Ndiyo maana unamtumikia Mungu, lakini unagundua mwili wako uko chini ya maendesho yao.
So the question I'm asking you, you're going to be going home thinking about it.
Swali na kuuliza, nenda nyumbani utafakari vitu hivi.
This body that I have, who is controlling it?
Huu mwili ambao ninao, nani anayeuendesha?
This is my body.
Hivyo mwili wangu,
Who is in covenant with it?
nani ameingia na agano nao?
Is God?
Je, ni Mungu au shetani?
Is it Satan? Is it Satan?
Shetani
He's not afraid of your prayer, but he's afraid when you want to break covenant.
hayaogopi maombi yako, anaogopa ukifanya maombi ya maagano.
Yeah, that's a fear.
Hiyo inakuwa ni hofu kwako.
So this, as you are going home this night, I want you to begin to think.
Unarudi nyumbani jioni, hebu anza kufikiria tu.
So this body is in a covenant.
Kwa hiyo mwili au ni agano.
So it means I am a product of ancestral covenant.
Kwa hiyo inamaanisha mimi ni Matokeo ya maagano ya babu zangu kule.
Let me say it again.
Narudia tena, sisi ni matokeo ya maagano ya mababu zetu.
We are product of ancestral covenant. That is why most of our things
Ndiyo maana mambo yetu mengi
are not 100% scriptural.
sio 99% kulingana na maandiko.
They still include our ancestors. They include our ancestors.
Mambo ya babu zetu yanakuwa yanaingilia katika mambo haya kwetu.
Bishop, the church, somebody will tell you, hey, our family, we don't do like that.
Askofu, ndani ya kanisa mtu anakwambia, familia yetu waga tufanyagi mambo hivyo.
In our tribe, we don't talk like that.
Kwenye kabila letu sisi hatuongeagi hivyo.
In our tribe, we don't behave like that.
Kwenye kabila letu hatunaga tabia hiyo.
In our tribe, we don't drink water like that.
Kwenye kabila letu hatunyagi maji hivyo.
So they are born again. But every of their message in our tribe, in our village, in our.
Umeokoka, ila ujumbe zao ni kama kabila letu bwana, kwenye kijiji chetu, kwenye kwetu.
So in that your hour, which covenant is that is in that hour that is determining the way you behave?
Katika hiyo kwetu yenu, agano lipi ndio lipo katika hiyo mambo ya kwetu ambao linaamua tabia zako ziweje?
Now let me tell you something that will close them for today.
Kila ni kwambia kitabu tufunge.
When you wanted to marry, were your father alive?
Yes.
Mama, your parents were alive? Not one of them. When you now fed her, Bishop,
Ulipokuwa umemuona,
when you wanted to marry, you told your parents you found a woman.
ulipokuwa unataka kumuoa mama, uliwaambia wazazi wako, si ndio? Ulimwambia?
Did they ask you whether you love her?
Walikwambia kama swali, je, ilikuwa ni je unampenda?
You know the question they ask you?
Swali ambalo lilikuja ilikuwa ni nini?
Where is she from?
Mwanamke huyu ametoka wapi?
Is that the question they ask you?
Je, ni swali ambalo walikuuliza
Why did they ask you where is she from?
kwa nini waseme ametokea wapi?
They wanted to know what covenant their family is inside.
Walitaka tu kujua maagano gani familia yake inayo.
Are you ready?
Je, tuko tayari?
No parents give their child
Hakuna mzazi anayemtoa mwanaye bila kugundua mtoto huyu ametokea wapi au binti ametokea wapi.
without finding out where is he from? Where is she from? They want to know the covenant their family controls.
Wanataka wajue maagano yao ni yapi kwenye familia hiyo yanayoendesha.
This night, I don't want us to pray.
Jioni ya leo sitaki tuombe, nataka kwanza uanze kufikiria vitu hivi, afu uende nyumbani ulize hilo swali, huu mwili una agano na nani?
I want us to start thinking and go home and ask a question. This body is covenanted to who? So that we prepare to break.
Je, ni kesho?
Tomorrow, come with your family members.
Njoo na wanafamilia wako,
There's going to be a communion of the blood
kutakuwa na meza ya damu hapa tunayokwenda kunywa tunapokwenda kuomba.
that you are going to drink as we go into prayer. God bless.